Yaani mimi nifukuzwe kwa mwenye nyumba, nitolewe vyombo nje, wakati najua kabisa kuna sehemu hela naiwekeza. Kitu gani? Kwa kukuogopa au?
Kwa mimi ninapopata heka heka unapenda.
Hey, babu wewe, imekula kwako, hela sina na cha kunifanya huna. Upo?
Hey, mapi, mapi. Nachotaka hela.
Na ukitaka danga fanyaje hiyo hela uipate? Maji yangu.
Wewe nitakupa.
Nimefurahi sana.
Umeenjoy.
Nimeenjoy. Na inawezekana nisiondoke wiki nzima nikakaa hapo.
Nini?
Sasa kuna una tatizo?
Tatizo lipo. Mkeo alikuja hapa. Tena akanitishia maisha. Na akaniambia hataki niwe na mahusiano na wewe.
Sio namuogopa mwanamke mwizi.
Wewe ulimuona alivyokuja?
Yule achana naye, mimi ndo nampenda. Hivi wewe sholo nipa hapa kweli mimi nitoke hapa tena? Eh? Niko eti niondoke tu hivi hivi, mimi nakaa wiki moja.
Kitu hicho hapana. Hapa nenda urudi. Lakini sio ukae.
Kwa naona kuna mtu wako nikiondoka ingie, sio?
Sio kuna mtu wangu, yani hapa kwa usalama wangu mimi na hiki kiumbe.
Sema nikwambie kitu. Basi naomba ulinde mali yangu.
Usijali.
Hiyo ndio najua kikaa muda siku ya kwanza, pili, ya tatu nikija kuifunua kama mtoto.
Usijali.
Basi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa juu. Mwanao nipa kimoja cha mwisho.
Ah, basi bana, mimi nimechoka.
Cha mkwezi bwana.
Ah, wewe choka.
Cha mkwezi. Ah, usifanye hivyo bwana.
Basi.
Sikiza basi.
We mtoto ujambo?
Sijambo cha niambie.
Yule mama yako mwenye bleach kaa moto na waka kichwani yupo?
Uoni la, wewe mtoto wa kike kaza.
Hey, sasa nakwambiaje? Zile hela ambayo chawa mimi ndo ninadai mguuni kitoka wa kwake. Sijui unanielewa?
Mwangalie imba lake likao nenda msibani. Alafu mwache mamangu apumzike jamani. Wewe jua lako, mvua yako, kaja kupeleka umbea tu, uchao kubwa unakuja, unadai hela wewe. Tulia kwako.
Sana kwambiaje? Naona maruani yangu unayapanda, sije nikakuchanganya kama vibuyu vya mganga. Takutafuta siku nyingine.
Yamekushindwa kwenda.
Hey.
Sasa mwenye nyumba, we mama mwenye nyumba, we mama mwenye nyumba, hujui ninavyoteseka mwenzio, hujui mama, hujui. Umekuja umeongeza kufuli, sasa mimi hapa naingiaje ndani? Jana nimeibiwa simu, leo nimefungiwa mlango.
Mama na leo ni siku ya tatu mimi na tunaonana. Hivyo mimi wimbo wangu ni huo huo kila siku. Naomba unisamehe.
Nimepata shida sana. Umeniacha na mtoto mdogo. Nimezalilika mitaani. Kwa nini ulifanya hivyo?
Haya maisha gani ninayoyaishi mimi? Kwa kweli mimi nitakufa sasa. Maisha gani ninayoishi? Kijumbe umeniua na pesa zangu umebaki nazo. Na kutafuta uonekane. Mwenye kafunga mlango sina pa kulala nenda.
Nisikilize mama na. Kumbuka kitu kimoja. Hata samaki hawezi kuishi bila maji, ila maji yanaweza kuishi bila samaki. Hivyo hata mimi kuishi bila wewe siwezi mama na. Hivi ukae ukajifikiria kama kweli mimi ningekuwa sikupendi, si ningetafuta mwanamke yote niwe naye.
Ushaniomba sana msamaha. Sawa, nimekusamehe.
Kweli.
Kweli.
Sabrina!
Karibu nakuja.
Aya, fungua mlango.
Ndugu kwema?
Kwema vipi?
Safi, karibuni ndani.
Haya vipi shoga yangu vijana vyetu?
Sienda kuchukua Kariakoo ndugu yangu.
Jenda kuchukua gari yako. Ah, pesa yetu nayo iko wapi?
Pesa nimemkopesha Tausi.
Dada, hivyo unajitambua kweli? Yaani zinachaji kabisa eti yo, hela nimempa sijui Tausi, hela sijui nimempa nani? Sikiza nikwambie, tunachotaka hapo ni hela. Sawa? Kama una hela, tupe vijola tuondoke.
Yaani sijui niende wapi, nielekee wapi na nifanye. Kila ninachokifanya kinabunda. Simu ishachukuliwa. Na kwenye ile simu pesa ya nyumba ndo ilikuwepo. Sasa fikiria mwenye nyumba naye kaja kafunga mlango wake. Rafiki yangu, nimekuja kwako, naomba unisaidie siku tatu tu niweze kujihifadhi, nijue jinsi gani ninaweza kuendesha maisha yangu tena.
Najua unayoyapitia, lakini ninavyokuambia kuanzia sasa hivi au baadaye kidogo, kuna wageni wangu kutoka huko Mwanza. Yaani muda wote kuanzia sasa hivi wanaweza kanipigia simu nikawapokee. Sasa rafiki yangu, mimi nitakuweka wapi unafikiri?
Feti rafiki yangu, hata wewe nisaidie ndugu yako, sasa gani mimi nitalala?
Sebule ndio chumba cha wageni. Mimi kwangu chumbani na wageni ndio hapo watakapolala. Wewe unafikiri utakaa wapi rafiki yangu?
Hakika Mungu wangu ameniacha.
Nimekueleweni. Kama vipi nyie leo wengine, kesho mtaletea vijola vyenu.
Yaani sisi tumedanga asubuhi na mchana ili tupate pesa tukuletea watuletee madela. Leo natuambia madela si tuondoke tutuletea kesho. Tunaomba pesa yetu.
Sasa si leo tu, kesho nitakuja na hapa jamani.
Wewe sikiliza. Hapa hatuna muda wa kupoteza, sawa?
Wewe udugu.
Mama. Changanya hiyo miguu tuondoke paka kwa Tausi wako. Kama ni hela, kama ni ujao utajua huko huko. Sasa hivi mama. Oya, mchukue tuondoke. Mchukue tuondoke bana.
Basi nifunge mlango.
Subiri. Ufunge mlango wewe. Hakuna kufunga mlango.
Jamani basi mimi pesa viatu shoga yangu.
Bana katupe pesa yetu.
Jamani majirani.
Wewe.
Hanioni tena. Na kama angekuwa ananiona huu wakati unaopitia angenisaidia, lakini amenikimbia, ameniacha peke yangu, napitia mazito.
Hapana. Hapana, usifike huko. Mungu anatoa kwa sababu na anakunyima kwa sababu. Eh? Sio haya matatizo Mungu anakuona wewe peke yako, hapana. Lakini jua baada ya dhiki faraja, rafiki yangu, usikufuru kiasi hicho.
Feti, au yapitii wewe.
Najua.
Haya maumivu nikikugea, sidhani kama unaweza kai.
Usiseme hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Sasa niende nikahangaike. Sina pa kukaa, sina pa kuegemea tena. Wewe ndio ulikuwa tegemeo la mwisho lilobaki.
Najua.
Asante.
Haya, karibu.
Oh, nimechukua funguo. Oh, simu yangu ndio ilikopo na kila kitu. Nimekupeleka kadai hela yako, umeng'ang'ana eti sijui hayupo. Angevunja ule mlango angeshindwa kupewa hela yake. No. Naende mwanako ndo hamna wageni wala nini. Niko peke yangu. Ya nini mie nijipe mzigo saizi? Wewe kilo ile mimi niilishe. Kwa kazi gani ninayofanya? Madanga yote yale yanashindwa kukosa hata hela ya kodi. No. Anipishe mie saizi. No.